Mambo vipi?
Ah, safi za kwako ndugu yangu.
Fresh. Ungo wa pointi 3 umefika Mwembe Yanga.
Ungo wa pointi 3 kila sehemu unafika. Mwembe Yanga umefika, Mikumi umefika, Magomeni umefika, maana mwendelezo unaendelea, ni unyama, ubwela, ubaya, ubwela.
Tangu tarehe 24 pale Morogoro kuzindua hamasa kuelekea Simba Day mpaka kuelekea Ngao ya Jamii pamoja na msimu kuanza. Unadhani msimu huu pointi 3 kwa mnyama ni lazima?
Yaani hilo nimewaahidi mpaka viongozi. Nilikaa na mheshimiwa CEO Kajula, lakini ndo anastaafu, nikamwahidi unatoka kwenye ngazi hiyo, lakini umetuachia Simba itakaa kwenye mafanikio mazuri na tunachukua pointi 3. Ungo huu umetengenezwa kwa msimu wa 2024 2025 kuchukua pointi 3. Kila mechi tunaingia uwanjani ni pointi 3. Tunaanzia tarehe 8 ndio tunaonesha ubaya ubwela, tunachukua pointi 3 na Ngao ya Jamii tunaenda kuichukua nusu finali. Mmoja wapo akijikanyaga Azamu na Costi tunamtaka Yanga, tushamalizana naye, tunampiga tarehe 8.
Kwa maana hiyo mtani tarehe 8 atoboe.
Anakufa na kuahidi, mimi nisipomfunga Yanga siwezi kushabikia tena mpira sababu najiamini.
Kaka mdomo.
Nakwambia kabisa, sio shetani anaongea afu mshabiki atekeleze vitu anavyoviongea. Sisi tunatekeleza. Hujui nilipotokea, nimetokea Kilindi wilayani Isonge mkoani Tanga. Wananijua mzee wa ungo pointi 3, ndio maana Simba wameniweka pale. Wanajua pointi 3 ni muhimu.
Kwa mtani tarehe 8 atoboe.
Atoboi. Akitoboa, mimi nakwambia kabisa mimi sishangilii tena Simba. Na waahidi viongozi wangu kabisa, na msemaji wa kafu.
Kaka sio karudi Kilindi kaka.
Na muahidi msemaji wa kafu. Mtani asipotoboa tarehe 8, mimi naanza kushangilia mpira. Waje na viombo waninyoe kipara, maana yake wananisawazisha niwe sio shabiki tena wa Simba, nitatafuta timu ya kushangilia.
Kaka mdomo huo.
Mimi nakuahidi.
Kaka Kilindi mbali.
Mimi ndo nakwambia Kilindi sio mbali. Kilindi mimi hapana, ungo tunaondoka.
Kaka.
Mimi ndo nakwambia hapo, nikwambia kitu mwaka huu, ujue kama ndio ubaya ubwela.
Kipi kinakutia nguvu hasa?
Najua nilichokifanya, siwezi kuongea mbele ya hadhara. Najua nilichokifanya mzee wa ungo, na mwaka huu tumemaliza, ndio maana tukaja na slogan ya ubaya ubwela. Na ubaya ubwela mwenyewe ndio huu. Watu wanaona.
Vijana umesajili wapya, labda hawajajuana vizuri.
Yaani Simba siku zote wanaposajili wapya ndio tunapochukua kombe. Wazee wakishachoka tunawaachia. Tumewasajili wakina Boko kipindi wapo vijana, wakina Aish Manula, wakina nani, wakina Stonyoni. Tuliwatoa Azam wachezaji wangapi? Watano. Wamekuja Simba, wameisaidia Simba. Na sasa hivi tumewachukua watoto wakina Wesu Wesu, wakina Steven Mukwala, wakina Joshua Mutale, wote wanakuja kuisaidia Simba. Maana yake Simba ndo mpya na Simba ndo kuenda kuchukua kombe la shirikisho finali tunalileta hapa. Tunaenda kulipokea pale. Wapi pale? Uwanja wa ndege tunaenda kulichukua pale. Ushaona vizuri? Mimi naahidi Simba isipochukua ubingwa wa 2025 mimi sishangilii mpira tena.
Pointi 3.
2025 nisipochukua Simba ubingwa sishangilii tena mpira.
Nitakutafuta mzee.
Wewe nitafute, na isitoshe mwaka huu ndio Simba amejipata.
Usije ukanikimbia.
Siwezi kukimbia. Unamwona huyu? Huyu ni mtu mkubwa sana katika Simba. Kwanza katoa nyimbo ambayo ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Tutaongea naye baada ya kumaliza na wewe.
Utaongea naye, umsikilize mwenyewe atachokiongea.
Labda nikuulize pia, watani wametoa uzi wao na wanajitamba kwamba uzi wao ni mkali kuliko wenu.
Nani Sunderland.
Umeuona? Uzi umeuona wa mtani?
Uzi hauna haja mimi ya kuona kwa sababu gani? Sunderland kamaliza. Sunderland kwenye jezi ya Simba kaeka madini ya Tanzanite. Nani mwenye jezi nzuri kama hiyo? Sunderland ndio mwenye kutoa jezi nzuri kuliko timu yoyote. Tunaelewa vizuri. Sunderland tunampa hongera. Mwakani anataka atoe nyingine. Hiyo jezi isitolewe hapa ikaenda kuzinduliwa Ulaya na mashabiki wa Simba tunaenda. Kama tunaenda Mikumi, hata Ulaya tunaenda.
Kwa jezi ile haijaizidi ya Sunderland.
Hakuna. Yanga watatoa mijezi yao yenye milamani, sijui kuna watu, kuna wadudu, lakini Simba itabaki kutoa jezi nzuri na jezi yenye madini ya Tanzanite. Simba ndo timu namba 1 na kila kitu wataiga na mwisho wa picha watafeli. Sisi ndo wenye matamasha yetu.
Bado hawajapata.
Hawajatupata mwenyewe, unaona? Mwendelezo unaendelea sasa hivi tupo wapi? Mwembe Yanga.
Mwembe Yanga.
Tarehe 24 tumetoka wapi?
Morogoro.
Morogoro. Juzi tumetoka wapi? Magomeni. Unasemaje? Simba bado hela tunazo. Yanga wamekimbia South, wamewacha wananchi wao huku, wanatapatapa tuwajue cha kufanya.
Hii ndio ubaya ubwela.
Ubaya ubwela amemchukua Chama mwenye vyuma kudadeki, kila kitembea anatembea hivi, unaambiwa. Kila kitembea anatembea hivi.
Wanasema kule anatembea vizuri.
Anatembea vizuri wapi? Mwangalia akikimbia, hata mpira wenyewe huwezi kucheza vizuri.
Anasema anatabasamu kule.
Nani kakongopea?
Hajawahi kutabasamu.
Tutaona tarehe 8, tutaona tarehe 8 kama atatabasamu au atanuna.
Asante kaka.
Anashukuru.
Ba, mambo vipi?
Mzuka sana mwanangu.
Labda kwa majina watu wakutambue.
Naitwa Masanda Street Classic Emergency Material. Pale ungo wa pointi 3, hapa burudani linawaua kabisa ya ubaya ubwela.
Kuna watu hawajui, wanasikia tu ubaya ubwela ngoma inapiga tu, hawajui kama mwamba ndio uliitengeneza.
Ni sahihi. Wakati sahihi umefika na Simba Sports Club ni timu kubwa kubwa ya ubaya ubwela. Ili niwathibitishie na wapa kionjo tu kidogo. We mama Simba ya moto ya ubaya ubwela, utopolo asije uwanjani.
Watatutaka ubaya, asema tutawafanya vibaya. Nasema Simba ya moto, we wasilete timu uwanjani, tutawafanya vibaya, watatutaka ubaya. Hizo ni salamu kama kawaida.
Siku ya Simba Day kama kawaida. Kwa hiyo
Nafasi kama nafasi inapatikana, tunakuja tunakamua ubaya ubwela.
mashabiki wajiandae kukiwasha.
Wajiandae kwa sababu ni ngoma kubwa sana kwa nyakati hizi za karibuni, ama kuanzia mwaka huu sijasikia ngoma yoyote hit song kuipita hii Simba ya ubaya ubwela.
Tuko pamoja, tukutane siku ya Simba Day.
Amini sana, amini sana, waje
Alafu nimesahau.
Asante kaka.
Msemaji namuomba msanii awepo siku ya unyama ubaya ubwela.
kabisa kabisa,
Naomba kwa Mkapa atokee tarehe 3 huyu.
tunakuja kuua.
Asipotokea tuue.
Mpaka sasa bado uzi wa mnyama Simba Sports Club unashika namba 1.
Nakwambia unashika namba moja kwa Afrika, sio Afrika Mashariki na Kati. Kwa Afrika ndio jezi namba moja ambaye haijawahi kutokea, tumetoa sisi. Sasa tuko nafasi ya 6 barani Afrika, tutoe jezi ya ajabu. Unaambia saizi Man City washainunua ile jezi, mashabiki wao wanagombania huko. Sawa? Bayer Leverkusen wanagombania na Bayern Munich. Huko nimepata taarifa huko Uingereza mpaka Arsenal, sababu Arsenal na sisi kama mapacha wanagombania huko. Sababu wale si unajua watu wekundu na Manchester.
Na juzi Sunderland amesema amekuta Saudi Arabia inauzwa.
Sasa nimekwambia hasa kaenda hapo Saudi Arabia, Uingereza ligi pendwa duniani, wanagombania Man City na Arsenal na Manchester, wanagombania jezi kule Uingereza. Sasa unafikiri Bayern wenyewe unajua wanavaa nyekundu, wanagombania kule Ujerumani, wanazigombania kama nyama. Sasa ni kuahidi jezi zetu zishashuka container 100, lakini tayari container 80 zishaondoka. Tuna container 20 tu zimebaki, hazifiki Simba Day.
Jamani, hii timu gani imemleta Ayubu la Kledi hapa? Ya. Hii timu gani imemleta Ayubu la Kledi? Hatari sana. Jamani, hii ni bonanza. Mbona mnafanya kama tunataka kwenda kwenye klabu bingwa? Mmetisha. Vodacom wapo kwa ajili ya kukuunga na Simba Bando. Sogea waone Vodacom wakuunga na Simba Bando. Simba Bando ni kwa ajili yako mwana Simba. Unakosaje kuwa na Simba Bando? Njoo na kisosoni chako, pia wanaweza wakakusajilia laini. Waone wako na mwamvuli, kuna hema. Tawi la Chui, wenyeji wa uwanja huu, tawi la Chui, tunaomba mjiandae pamoja na wekundu wa Kijichi, majirani hao. Saidi goli la tatu. Jamani, vuvuzela maskini, Simba hatari, maskini, mmeshaumaliza mwendo. King Vuvuzela ukiongozana na nani? Waone Vodacom kwa ajili ya kujiunga na Simba Bando. Simba Bando ni kwa ajili yako mwana Simba. Unakosaje kuwa na Simba Bando mwana Simba? Jirani na hema nyeupe kubwa, kuna hema dogo hapo. Mama Kichuya yuko kutoka Arusha.